Kuna kanuni ya siri nataka nikufundishe leo katika Qur'an. Huenda hujawahi kuisikia. Usisogeze video hii, kuwa na mimi hapa. Kikawaida herufi zenye sukun huwa zinaitwa silent letter, yani herufi za ukimya, ukizitamka haudhihirishi sauti yake. Lakini herufi hizi zimegawanyika sehemu mbili, kuna imara na dhaifu. Na imara ni ile ambayo ukiitamka haitoki nje pumzi yake, lakini dhaifu ni ile ambayo ukiitamka pumzi yake inatoka nje. Hivi umenielewa hapo? Hebu tusome mifano yake. Hakikisha unakuwa makini. Tusome aya hii ya Qur'an na hakikisha unakuwa makini na herufi zenye sukuni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Njoo nikuelekeze kwa vitendo. Fanya hivi mkono wako, kisha irudie tena aya hiyo. Na herufi ya sukun ambayo pumzi yake itagonga katika kiganja chako, hiyo ni herufi dhaifu. Lakini herufi ya sukun ambayo pumzi yake haitogonga katika kiganja chako, hiyo ni herufi imara. Iyyaka na ain ni herufi imara, haijatoka nje pumzi yake. Wa iyyaka nas sin ni herufi dhaifu, pumzi yake imegonga hapa. Unaweza pia kuzipima herufi zote kwa mtindo huo. Sambaza mafunzo haya ya Qur'an na timiza ndoto zako za kujifunza Qur'an pamoja nasi.